Ndio. Unafikiri mapungufu yalikuwa wapi katika timu yenu?
Umekuja kimya kimya, Papa Kasongo. Hii mama, hii ya kwako.
Sote kwanza niongee.
Tulitaka jezi ya Yanga.
Unafikiri mapungufu yalikuwa wapi katika mchezo wa leo?
Umekuja Tanzania kimya kimya.
Upande wa katikati na upande wa mbele ndio hapo Mazembe alifanya.
Baba Paka Songo.
Unafikiri ni kitu gani kilichosababisha mpaka mnapoteza mchezo huu wa leo?
Yaani kuna miaka kama mbili kama tatu hatuchukue wachezaji wazuri, yaani hiyo timu yetu ya TP Mazembe inakuwa inashuka.
Ndio.
Sasa upande wa katikati na upande wa mbele tuna shida, na marufuku tulikuwa nayo, hatuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio imefanya kama tupoteze mechi ya leo.
Lakini bado mna matumaini mnaweza kushinda mechi zijazo labda kwa ajili ya kusonga mbele.
Ni mpira, ni mpira, ni mpira inachezewa dakika nyingi, inategemea hiyo siku kama bahati ipo. Mpira si bahati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu walikuwa upande gani hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Wapinzani wetu hatukuwa na wapinzani leo,
Walikuwa wazuri pande zote.
Mlikuwa na kina nani?
Ongea hivyo, walikuwa wazuri
eh?
Yanga sio wapinzani.
pande zote, walikuwa wazuri pande zote.
Au kwa wazuri upande wote, walikuwa wazuri kwa upande wote, eh.
Gusa achia, twende kwao.
Kwa hiyo unakubali matokeo haya
Matokeo ya leo
Amekubali bila ubishi, na zilikuwa nyingi, zilikuwa saba, mlikuwa mmetoka mle wiki,
Ai, matokeo ilikuwa mzuri, ni ya ukweli.
Matokeo ya leo yamewapa somo gani kuelekea katika michezo mingine ya klabu bingwa?
Matokeo ya leo inapendeza, mwaka ujao tutapewa wachezaji bora, inatupendeza,
Inawapendeza matokeo ya leo?
wataenda kujifunza huko mbele.
Pendeza kwa upande wenu.
inapendeza kwa upande wetu.
Mapokezi yakoje toka mlipofika hapa Tanzania na kucheza na TP Afrika leo? Maana tumeona kuna baadhi ya taarifa pia, tumeona wachezaji hawajaweza kupata basi ambalo wameandaliwa na Unazungumziaje?
Yaani wakati tulikuwa uwanja wa mpira tumeona wametubabaisha sana, wametuzungumza sana,
Vipi? Unaweza kutueleza kidogo?
yaani wametupatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa, wametupata makadi, makadi haufaa, wale wametuzungusha. Mimi kama mmeona na hiyo bechi ni engineer ndio amenipa, sababu tumefahamishana nayo, tumeona ni zote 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 makadi, yaani hawakuturuhusu kuingiza,
Walikuwa hazifanyi kazi. Wanasemaje hasa wao?
wanasema haifai, twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wa support wetu wanaingia katika Mazembe, wanaingia nyumba, yaani tatizo kwa nyingi sana.
Okay, sawa. Ukiachana hilo, ni kitu gani kingine ambacho mpaka kimesababisha mpoteza huu mchezo wa leo?
Yaani tunasema hongera Tanzania ni wakarimu sana, wakarimu sana, tunasema asante.